Kama wewe na mke wako au wewe na mpenzi wako hamjawahi kufanyana mambo kama haya au huwaga hamfanyiani vitu kama hivi, basi nyinyi hampendani. Ni waongo, hampendani. Nawaambia mimi ukweli. Kama hamjawahi kufanyana vitu kama hivi au huwaga hamfanyiani mambo kama haya, nyinyi hampendani. Watu wanaopendana lazima wafanyiane haya mambo, lazima wafanyiane, lazima. Kama nyinyi hamfanyiani, muachane tu, bora kila mmoja abebe begi asepe. Narudia kwa herufi kubwa, kama huwa hamfanyiani mambo kama haya, hamupendani. Namba moja, kuoga kwa pamoja. Wewe na mke wako au wewe na mpenzi wako, kama hamjawahi kuoga kwa pamoja au huwaga hamuogi kwa pamoja, kila mmoja anaoga peke yake. Kuna wengine wanafika mahali mpaka kila mmoja anakula peke yake. Nyinyi hampendani, hampendani. Watu wanaopendana lazima wakaoge kwa pamoja. Unakuta kuna yule mmoja huwaga anawahi, yeye anaanza kuoga haraka haraka ili baridi limtoke, anamsubiria mwenzake aje ammwagie maji ya baridi. Kama huwaga hamfanyiani hiyo michezo bafuni, nyinyi hampendani, hampendani. Mwenzako ametangulia kuoga afu wewe umechelewa, ndio unaenda umekuta mwenzako ameshaanza kuoga, anakumwagia maji ya baridi. Unasikia, jamani usinimwagie maji ya baridi. Mnaanza kusema msitaki jamani. Utaki nini? Mama umemsogelea. Sasa mkishaenda bafuni kule, alafu mmoja anaenda kwenye sinki la choo pale. Utasikia pa pa pa. Jamani ananuka. Utasikia ananuka nini na wewe? Maharage yako hayo. Maharage yangu ya wapi? Maharage yako ulionipikia jana. Muone kwanza, emtoka huko na mimi nije. Yaani waoneani aibu. Sasa wewe mpenzi wako anaogopa kujisaidia mbele yako. Eti mimi siwezi kujisaidia. Hampendani. Eh? Utasikia kama mwanamke na kenyewe kameenda. Usiniangalie. Sikuangalie nini sasa? Sitaki, usiniangalie. Yaani ni wana vituko, wakienda bafuni ni fulu vituko. Sasa wewe na mpenzi wako ni kama maadui. Kama wewe na mpenzi wako huwaga hamjambi wote kwa pamoja, yaani kujamba mbele ya mpenzi wako unaogopa, unabana ufyuzi. Nyie bado hampendani. Watu wanaopendana hawaogopi kujamba mbele ya wapenzi wao. Tena anajamba mpaka ananyanyua na mguu. Sasa wewe kama unaogopa tu kujamba mbele ya mpenzi wako, hampendani nyie, ni wanafiki wakubwa. Mapenzi yanahitaji vituko, ndoa inahitaji vituko, inahitaji utoto mwingi sana. Sasa wewe mwanaume kazini uko serious, nyumbani uko serious. Yaani wewe serious muda wote. Unatoka kazini, unafika nyumbani kwa mke wako, umekunja sura. Habari za sasa hivi. Sura kama unatafuta mwizi. Changamkianeni wewe na mke wako. Ndoa bila vituko haiendi. Ndoa haihitaji userious, inahitaji vituko. Umesikia wewe? Hata kama mke wako kazeeka anahitaji ile michezo ya kitoto kitoto ile. Anainama pale mama anaosha vyombo unampiga pa. Jamani muniache. So kwamba anataka umwache kweli pale unapompiga pa, afu anasema jamani muniache. Kimoyo moyo anasema nipige tena. Waga ni waongo, eh? Mara umemtekenya. Si jamani usitekenye. So kweli hataki kutekenywa, muongo. Kimoyo moyo anasema tekenye tena. Ndoa bila vituko imekufa. Kwa hiyo nyinyi kama mfanyani vitu kama hivi hampendani. Namba mbili, watu wanaopendana, mke na mume wanaopendana huwa wanapenda sana kuteta watu. Wakiwa wawili utasikia yani mke wangu kuna jamani moja hivi na hivi au kuna kitu fulani hivi na hivi. Kwa siku mwanamke anatakiwa aongee maneno 2000. Sasa piga mahesabu, huo usiriazi wako unamletea mke wako, hayo maneno 2000 anaongea na nani? Na hayo maneno 2000 inatakiwa aongee na mtu wa karibu sana, acheke naye, acheze naye, aongee naye, apige naye story. Sasa wewe kila siku unarudi uko serious. Eh? Mwanamke punguza ubize, punguza ubize mume wako anaporudi. Mume wako ndo anarudi, wewe ndo uko bize na simu. Mume wako anarudi kazini, wewe ndo unaanza kupika, ndo unaanza sijui kufanyaje, kufua sijui. Ukimaliza kucheza na watoto kacheze na mume wako. Hata sisi wanaume pia tunahitaji kucheza. Sisi tunaanza kuona kama vile makatuni. Eh? Ukimaliza kucheza na watoto kacheze na mume wako. Unaenda kwa mume wako kule ndani, amelala unamtekenya, utasikia hebu wewe mniache bwana. Sio kweli anataka umuache, muongo. Anaposema hebu niache bwana. Alafu kimoyo mwana anasema nitekenye tena. Kwa hiyo na sisi tunataka michezo na wake zetu. Mwanaume unaporudi kazini punguza userious, ongea na mke wako. Muda mwingine unamfuata huko huko jikoni. Eh. Mambo mama. Poa. Ah, jamani mboga ya jana ulipika nzuri. We mwacha. Sasa wewe unarudi yani ndani kama wanajeshi. Una eti mimi sitaki mke wangu anizoee. Yaani ukiingia ndani wewe kama mjeda. Hebu fanya hiki. Mke wako anafanya. Fanya na hiki. Wewe unaona unavyompelekesha mkeo. Haiko hivyo. Hata ufanyeje ndoa haiko hivyo. Ndoa inahitaji vituko. Punguza userious wewe mwanaume unapotoka kazini. Cheka na mkeo, piga story na mkeo. Mwanamke aongee maneno 2000 yaishe. Sasa wewe unajifanya huko serious serious ya nini? Utasikia mume wangu kuna kaka fulani hivi alikuwa ananitafuta nakwambia, alafu na nyewe wanawake mkitongozwaga na wanaume ambao hamwataki mnatuambia. Mkikutana wanaowapenda hamtuambii. Mkome kutuambia basi. Utasikia basi mke wako anakwambia, "Yaani kuna mtu alikuwa ananitaka. Sijui nimetoa wapi namba yangu nakwambia. Inaniambia eti nina magari." Nikamwambia unikome.
Yaani umbea, lazima watete watu. Hivi umesikia mama fulani alichokifanya? Hapo umerudi kazini, mke wako anakupa umbea. Kama mke wako hakupi umbea, kama hampeanagi umbea, nyinyi hampendani. Ni wanafiki. Namba tatu, kusindikizana chooni usiku. Watu wanaopendana huaga kila mmoja anamtoa mwenzake usiku, anamuamsha. Hasa wanawake ndio huaga wanapenda kuwaamsha waume zao. Lakini kuna mwanamke hawezi kumuamsha mume wake usiku kwa sababu ni mkali kila muda tu. Anaogopa kutoka nje, lakini atafanyaje? Mume wake kama limbwa, linabweka bweka tu. Anaogopa hadi kumwamsha mume wake usiku amtoe nje. Anabaki hivyo hivyo tu. Lakini kama mume wake anampenda mke wake, utasikia mume wangu nitoe nje. Anamtoa nje. Eh? Sasa pale umemtoa nje mke wako ameingia chooni, unaokota jiwe, unarusha juu ya bati. Mpa! Utaona kametoka mbio. Nduki. Yeah! Wewe unacheka pale, unaambia bwana mimi nimerusha mawe. Bwana staki mimi umenishtua. Haya rudi basi. Muone kwanza amesimama mbali, hem njoo hapa mlangoni. Eh? Yaani ni vituko. Sasa wewe unafoka, mke wako anakuamsha unafoka. Watu wanaopendana wanatoana usiku nje. Namba 4, kununiana kwa muda mfupi. Watu wanaopendana, kwa sababu usifikiri mkipendana hamtanuniana, hamtakwazana, vikwazo vipo. Lakini watu wanaopendana hawanuniani muda mrefu. Sasa nyinyi mnanuniana wiki nzima, mwezi, mnapendana nyinyi? Hata uwezo wa kupeana sumu nyie upo. Kama mna uwezo wa kununiana wiki hadi mwezi, hata sumu mna uwezo wa kupeana. Washamba wakubwa nyie. Watu wanaopendana kwanza wakinuniana, hata jua halizami washacheka. Washachekeana, wamekubaliana. Hata Biblia kwanza haipendi majuto yanayonuniana nuniana. Biblia inasema kabla jua halijazama kunjua moyo wako. Lakini watu ambao hawapendani wananuniana mwezi, mwezi mzima umenuniana na mume wako na mkeo. Nyinyi hampendani, nyinyi ni majambazi, majangili, mashetani nyinyi. Wabaya nyinyi, hampendani hata kidogo. Watu wanaopendana hawawezi kununiana siku moja tu, hawawezi. Hawawezi, lazima watachekeana tu. He. Na wanaume, kuna wanaume wanawakosea wake zao, eti mimi siwezi kumuomba msamaha mke wangu. Mbwa mkubwa wewe. Ndio maana kuna muda mwingine wanaume tunakosa wanawake wa maana kwa sababu ya kujikuta sisi ni wababe sana. Hatutaki kuwaomba wake zetu msamaha. Ukimkosea mkeo muombe msamaha yaishe. Na wanawake mtambue kitu kimoja. Kama mume wako amekukosea, alafu unaanza kuona analeta visurprise, vizawadi zawadi, ujue ndo msamaha huo anauomba. Kunjua moyo wako. Kuna wanawake wengine ukimwambia mke wangu nisamee, ndo anavimba kichwa. Kwa nini ulifanya hivi? Oho, nitakuchenjia tena kwa dada deki. Mimi nakuomba msamaha. Mtu akikuomba msamaha na kuheshimu, anataka amani iendelee. Sasa mtu anakuomba msamaha, wewe unaanza tena upya. Yaani kuna watu ukiomba msamaha ni kama umeanzisha vita upya. Shamba wakubwa nyinyi. Namba 5, watu wanaopendana huwa wanapenda sana kutembea kwa pamoja, kwenda sehemu fulani kwenye safari. Kuna wanaume hawawezi kutembea na wake zao. Mimi siwezi kutembea na mke wangu bwana, kwa sababu ni mke wake lichafu, alimuoa mke wake akiwa mzuri, mrembo, sasa hivi limefubaa, minywele timtimu, anaogopa hadi kutembea nayo. Ni nani ni libaya, atatembea awatambulisha watu kwamba huyu ni mke wangu, jinsi lilivyo lichafu. Hela anazo lakini mke wake hamtunzi. Hataki kutembea na mke wake, ana wanawake wengine huko nje kibao. Mimi siwezi kutembea na mke wangu, mke wako ananuka mavi. Wewe malaya, sio uwezi kutembea na mke wako. Wewe malaya, malaya. Mwanaume anayempenda mke wake na anayemtunza ni anaona raha kutembea na mke wake, hata kumtambulisha anaona raha. Shemeji yenu huyu amependeza, amewaka. Lakini wewe huwezi kutembea na mke wako. Kwanza watu ambao hawapendani wakitembea siku hiyo kwa pamoja, mmoja yuko kule, mwingine yuko huku. Mume wangu nisubiri jamani. Tembea bwana, subiri nini? Lakini watu wanaopendana wanatembea safari moja, wanapiga story, eh? Utakuta ameona kitu fulani, mume wangu ona ona ona. Sasa nyinyi ambao hampendani, hey. Sasa na hizi ndizo sifa za watu wanaopendana. Namba 1, sifa za hawa watu wanaopendana. Hawana marafiki wengi kwa sababu marafiki wanapotosha. Watu wanaopendana urafiki wao ni wao wawili tu. Hawana marafiki wengi. Mtu yoyote ambaye ana marafiki wengi ni mtu mbaya sana. Kwanza hawezi kukaa na siri, alafu pili hata mambo ya ndoa atayaanika. Atapokea ushauri mbalimbali kutoka kwa watu mpaka ndoa yake itavunjika. Marafiki ni watu wabaya sana, hawafai hata kidogo. Una marafiki wengine malaya, wengine washaachika kwenye ndoa. Wewe ndio unawashirikisha hao watu mambo ya ndoa. Ndoa itabaki salama. Hawa watu hawana marafiki wengi. Mwanamke ambaye yuko na marafiki wengi, ana marafiki wengi, manamba amejaza, ni mwanamke hatari. Ukiona una marafiki wengi, ndugu yangu, hata kufanikiwa ni ngumu pia. Namba 2, wanapenda kwenda kanisani, wana hofu ya Mungu. Wanapenda kwenda kanisani hawa watu wanaopendana. Kanisani wanapenda kwenda, alafu wana hofu ya Mungu. Kila mmoja anamwombea mwenzake. Namba 3, mwenzake akiumwa na yeye anakosa amani. Watu wanaopendana, mwenzake akiumwa tu, yeye hana amani kabisa. Mshukuru sana Mungu ukipata mtu ambaye ukiumwa wewe na yeye anakosa amani. Yaani ni kama vile ameumwa. Mshukuru sana Mungu kama amekupa mtu ambaye tatizo lako ni lake, tatizo lake ni lako. Huyo mtu ni wa maana sana kwenye haya maisha. Watu hao wanaopendana, mmoja akipata tatizo, huyu mwingine hana amani. Anaomba, anaomba. Muombe Mungu akupe mke au akupe mume ambaye siku ukipata tatizo atapiga magoti kukuombea, lakini sio unapata tatizo lijitu linakukimbia. Namba 4, watu wanaopendana hawa sifa zao hawatangaziani madhaifu yao. Hawatangaziani madhaifu yao. Hata mume wake awe na kitu gani ndani, hatangazi. Hata mke wake awe anafanya kitu gani ndani, hatangazi. Kimya.
Mambo ya ndani ni ya ndani. Namba 5, sifa za hawa watu, Mungu huwa anawabariki sana kiuchumi, kiafya, fikra na maono. Huwa wana maono sana. Inafika hatua unaweza ukakuta hawa watu wanaopendana wote wamepewa uongozi kanisani. Mmoja utakuta ni katibu, mmoja sijui mwenyekiti wa nini. Unakuta wana uongozi kanisani, wamepewa, wamekabidhiwa, wamebarikiwa kiafya, kiuchumi, maono. Yaani ni watu wanaokubaliana sana, hata familia yao pia watoto wao ni wazuri. Namba 6, wanapenda kusaidiana sana mwenzake akikwama. Watu wanaopendana, mwanamke anayekupenda hawezi akawa anachota hela kila siku kwako tu, lazima itafika hatua na yeye atakusaidia. Biblia imesema nitakupa msaidizi, haijasema nitakupa msaidizi wa kula. Muombe Mungu akupe mwanamke ambaye akivikuta vitu vyako atavipambania viongezeke. Sio unapata mwanamke anavikuta vitu vyako anakula, we unaongeza, yeye anapunguza, we unaongeza. Tafuta mwanamke ambaye ukimpata atapambania uchumi wako upande, sio anaunyonya uchumi wako. Mungu amesema nitakupa msaidizi, sio nitakuletea mkaaji nyumbani. Haya.